Shule ina wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kipindi cha mwaka 2021 2022 katuletea kiasi cha shilingi milioni 80 ambazo zilitumika kujenga madarasa manne na ofisi za walimu mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru wewe kwa kutusaidia bati 200 kwa ajili ya kuezeka bweni la wavulana ambalo lipo katika hatua ya upoaji.
Mgeni rasmi, changamoto za sekta ya elimu Tanzania kwa benki ya NMB ni jambo la kipaumbele kikubwa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba elimu ndio ufunguo mkuu wa maendeleo kwa taifa lolote hapa duniani. Tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na za kusimamia upatikanaji wa elimu bora kwa nguvu zote kwa kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi mjini na vijijini. Jumla ya msaada huu tunaokabidhi leo kwa shule hizi mbili ni mabati 200 kwa ajili ya kuezeka majengo ya shule hii. Kwa ujumla, msaada huu kutoka benki ya NMB kwa shule hii ya sekondari ya Iwawa una thamani zaidi ya shilingi milioni 8,400,000.
Ya kukabidhi rasmi mabati ya shule yetu hii ya Iwawa, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Ukitaka kuacha urithi kwa mtoto, uache elimu. Ukiacha fedha ni rahisi mtu akala, si ndio? Ukiacha ardhi anaweza hata akauza, lakini elimu, tukiwekeza kwenye elimu, taifa hili litaenda mbali. Nawapongeza sana wana Makete kwa shule nyingi ambazo mmeanzisha. Ametuambia mbunge hapa, kata kadhaa zimeshaanza kuwa na shule, tunaenda vizuri. Sasa nichukue nafasi hii kukabidhi rasmi mabati haya katika sekondari yetu ya Iwawa. Tunajua elimu ndio kila kitu. Zaidi sana tunamshukuru Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa NMB, tumekuwa tukishirikiana nao sana. Wametoa mabati pale Ivilikingi kwenye zahanati yetu, walituchangia, leo wametuchangia hapa, lakini imekuwa ni historia yao kutuunga mkono mara kwa mara. Kwenye zao la ngano sasa tunalima, wamekuwa mstari wa mbele kusapoti wakulima wetu. Tunashukuru sana NMB. Ninaomba sana tuendelee kushirikiana kwa sababu nyinyi ni taasisi ambayo imesambaa sana nchini kuliko taasisi yoyote ya kifedha. NMB ndio wanaongoza.
Na mara nyingi huwa napenda kuyazungumza mambo tunayoyaishi. Mimi niwaombeni sana. Chama cha Mapinduzi hakina majina, kinahitaji watu wanaofanya kazi. Chini ya uongozi wangu na safu nzima wako vizuri. Hamwezi kuniangusha kina mama. Uongo kweli? Mama anapiga kazi. Mimi niwapongezeni sana kina mama, kwa sababu akina mama ni jeshi kubwa, na kweli mmesema tuko pamoja.
Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukupongeza na kukushukuru kuja kufanya jambo hili. Wewe ni mama mpambanaji unayepaza sauti bungeni, pamoja na kakangu Mheshimiwa Festo Sanga, mmekuwa mkituwakilisha vyema sana. Hakika kila bunge tumekuwa tukiwasikia mkitetea wananchi wa Makete, lakini mkitetea mkoa mzima wa Njombe, lakini pia Tanzania nzima. Nyinyi hakika ni wabunge tulipiga kura zetu kwa kweli bila kukosea. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Balozi kwa kuteua wewe kuwa waziri. Hakika mara kwa mara Mheshimiwa Rais amekuwa akikuona.
Mheshimiwa Waziri, sisi katika kata yetu ya Iwawa tunafarijika sana kwa sababu leo baada ya kupewa taarifa kwamba unakuja, lakini pia NMB nao wakatoa taarifa kwamba kuna jambo wanakuja kufanya. Nianze kwa kushukuru kwanza.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nyingi na kubwa sana ambazo zimefanyika katika kata yetu ya Iwawa. Nikitaja kimoja kimoja kila sekta aliyoyafanya hapa tutakesha. Kimsingi niishie kusema kwamba sisi wananchi wa kata ya Iwawa tunamuombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu aendelee kumlinda na kumpa afya tele, aendelee kuchapa kazi, na sisi wananchi wa kata ya Iwawa tuna imani kubwa na Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi ambaye ametukumbuka sisi wananchi wa kata yetu ya Iwawa.